At the same time pia nilifanya kazi. I was very committed kwa kazi yenu. Nilifanyia watu wa Bungoma chenye naweza fanya. Sometimes hata nikikuja hiyo Friday nikiingia town I can see vile dual road imefungua hii Bungoma. But that is why, na hii inatoka kwa roho yangu, kuwa kama watu wa Bungoma wanataka maendeleo hii Bungoma, Ford Kenya and the Wetangula family must go. Kama mnataka maendeleo hii Bungoma, because I worked with this guy. Nimeona vile nimekuwa county, nimeona vile MCAs wa Ford Kenya wana behave. Sasa hizi nimetoka county 3 years, nyinyi wenyewe mnaweza jitambulia, hakuna kitu inaendelea katika county ya Bungoma. So nataka kuuliza watu wa Bungoma that come 2027, tafadhali, kama tunataka maendeleo hii Bungoma, Ford Kenya must go. Na sasa nimeona juzi tena madharau yenye speaker ako nayo, anatuletea ndugu yake asimame ugavana hapa Bungoma. We are saying clearly that sisi kama wana Bungoma, maneno ya monarchy, maneno ya kingdom, maneno ya project ya Ford Kenya hatutaki hapa Bungoma. Nataka kuremind Mheshimiwa Speaker that 2007 marehemu Rais Daniel Moi tried the same thing in Baringo. Akaleta watoto wake watatu and the people of Baringo rejected all of them. I can tell you that come 2027, people of Bungoma are going to reject the Wetangula family. This is not a monarchy and this is not a